Asante kwa kufuatilia na kuendelea kutazama Ayo TV pamoja na millardayo.com. Leo mwenyekiti wa chama cha demokrasia na maendeleo CHADEMA Freeman Mbowe amekutana na viongozi mbalimbali mkoani Arusha. Miongoni mwa mambo ambayo ameyazungumza ni pamoja na uzinduzi wa kadi za kieletroniki ambazo zitatumika na wanachama wa chama hicho. Lakini pamoja na hayo, mwenyekiti Mbowe miongoni mwa mambo ambayo pia ameyagusia ni pamoja na chama hicho kuanza mpango wa kujenga ofisi za chama, ambapo ameonyesha mfano wa ramani ambayo itajengwa ofisi ya chama hicho kwa kanda ya kaskazini.
Watu hawa 56,000 wakiweza kulipia kadi yao shilingi 2,500 kwa mwaka, maana yake ni kwamba Arusha mjini kwa hawa asilimia 15 tu mtakuwa mmeweza kutengeneza fedha shilingi milioni 140,345. Arusha mjini tu, hujagusa nchi, hujaigusa Karatu, hujagusa Arumeru, hujagusa Kilimanjaro, hujagusa Dar es Salaam. Na hawa 10,000 au asilimia 15 watatafutwa na vijana wa BAWACHA, vijana wa mama wa BAWACHA, wazee wa baraza la wazee, wanachama na ninyi ndugu zangu, mtasaidiana kwenye kazi hii ili tujifunze Arusha mjini. Baadaye mpango huu tupeleke Karatu, Karatu nao wafanye, tupeleke mpango huu Arumeru, tupeleke Longido, kote. Tuko wote jamani? Kabla ya uchaguzi wa mwaka 2024 tunataka Arusha wapiga kura asilimia 60 wao wameshaandikishwa. Tunao kwenye mifumo ya kompyuta zetu wanachama asilimia 60 ambao ni watu 224,568. Hawa watu wakilipa shilingi 2,500 tu, jimbo la Arusha mjini linakusanya kwa mwaka shilingi milioni 561,421. Ruzuku tuliokuwa tunapewa serikalini inatutoa meno. Ilikuwa ni shilingi milioni 280 kwa mwezi, na upande wa madiwani sijui shilingi ngapi, kila nafika kama milioni 340 kwa mwezi. Nimesimama na hiyo ruzuku du, kama sikufa sifi. Mbowe anakula, Mbowe anakula. Nimesema bora ipotelee mbali, ipotelee mbali, nibaki na amani Mbowe. Nimetumikia chama hiki miaka 30 bila mshahara. Natoa fedha yangu na kisaidia chama kama ambavyo na ninyi mmetoa fedha zenu kukijenga chama hiki. Lakini wajamani, Mbowe tu, hamtaki mwingine. Mbowe bwana. Lakini nimekomaa nao kweli. Kwa hiyo ndugu zangu wa Arusha, hii fedha sio ya makao makuu. Pesa itakayorudi makao makuu haitazidi asilimia 20. Pesa nyingine yote inarudi kwenu. Tunataka chama kiwe na fedha, tuweze kulipa makatibu wanaofanya kazi ya kudumu, tuweze kutoa mafunzo kwa watumishi wetu, tutoe mafunzo kwa wanachama, tutoe mafunzo na operation mbalimbali za chama, tufundishe vijana itikadi ya chama chetu, haki ni nini. Tunashindwa kufanya mambo haya kwa sababu hatuna fedha, lakini fedha zipo. Ni nani miongoni mwetu atalipa shilingi 2,500 kwa mwaka watoto wake wakalala njaa? Yupo? Lakini kwa sababu hatuna mifumo ya kutambuana, tunabaki kuwa maskini, tunabaki kuwa wajinga, tunabaki kuonewa. Kwa hiyo huo mpango ni mmojawapo wa kuwatambua wanachama wetu, kuanzia mabalozi. Chama kabisa kijisimike kule chini. Tukifika 2024 serikali za mitaa, tunajua kwa namba tuna wanachama wangapi kwenye mtaa. Politics of numbers, siasa ya namba.
Tuache siasa ya kutegemea mikutano ya hadhara, tunanyomi tunanyomi, haiendi kupiga kura. Tuwe na uwezo wa kutumia teknolojia ya simu kuwasiliana na wanachama wetu kwa kata kwa kata, mtaa kwa mtaa. Kama mwenyekiti Mbowe anakuja Arusha, ana mkutano wa hadhara popote, uongozi wa chama wa Arusha unaweza ukarusha message kwa wanachama wote wa Chadema pap kwenye simu yako, Mbowe leo ndani ya viwanja vya National Mill, okay, saa 10. Sio biashara ya magari kupita tangazo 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 tangazo, mambo ya zamani. Tutawasiliana kidijitali. Na Arusha mambo haya yameanza siku nyingi, lakini hamjayakamilisha sawa sawa. Tunataka tunapokwenda kule chini tukatoe mafunzo ya uongozi kwa vijana wetu. Kina Mbowe tumetumika, tunakaribia kung'atuka. Tuking'atuka tunataka tuwapandishe vijana ambao tumewafundisha, wameiva kiitikadi, wana imani ya chama chetu. Tuwe na amani kwamba tukiondoka chama kiko vipi? Kiko salama. Hawa watu wanatayarishwa, viongozi hawazuki. Ukiona viongozi wa kuzuka hawadumu, manake hawana kinachotoka moyoni mwao, kinatoka tumboni mwao. Kwa hiyo ili tutayarishe taifa lenye viongozi wema, wenye uadilifu, kabla ya kufika hatua ya kusema wewe kachukue fomu ya kuwa mgombea wa serikali ya kijiji au ya mtaa, uwe umeshapitia mafunzo na kiapo umechukua kwamba huyu tukimtuma huyu atakwenda kuwa mwadilifu. Lakini mtu anazuka, anachukua fomu kwa jina la Chadema, anakwenda anaapishwa, anachaguliwa na wananchi, peoples anachaguliwa, hamumjui. Akishakamata uongozi anakuwa mbaya kuliko CCM. Uongo? Ili tuwe chama cha kuzalisha viongozi walio clean, lazima tuwe na mafunzo. Na mafunzo haya sio ya madiwani na wabunge, ni mafunzo ya wanachama wetu kule chini. Ili kazi hiyo ifanyike, lazima tuwe na fedha za kufanya, na fedha tunazo, teknolojia sasa tunayo. Hilo ni moja la msingi nimelieleza. Ndugu zangu, nije swala la kujenga ofisi za chama. Katika kipindi hiki ambacho mimi nawaambia CCM, gharama ya kutuondoa wabunge wa Chadema ndani ya bunge, mziki wake watauona 2024. Hakuna kisingizio cha Dodoma, hakuna kisingizio cha kikao cha halmashauri. Tuna kazi moja tu ndani ya Chadema, kujenga na kukiimarisha chama. Kwa hiyo muda ambao nilikwenda Dodoma nikakaa kule miezi mitatu kwenye bunge, huo muda mimi niko Arusha, niko Babati, niko Karatu, niko Mbeya. Tutapiga mzigo miaka hii minne iliyobaki, haki ya Mungu 2024 nchi imeshakuwa laini kama maini. Tunajenga ofisi Peoples. Tunaanza na Arusha. Hiyo ndio itakayokuwa ofisi ya chama ya kanda ya kaskazini itakayojengwa Arusha. Ala? Si mnataka kwenda next level? Sasa mnaogopa nini? Hiyo ofisi hiyo, ngoja usiogope. Hiyo ofisi hiyo itachanganya ofisi tatu. Kuna ofisi ya kanda, makao makuu ya kanda. Mungu ondoka hapo tafadhali.
Itakuwa na ofisi za mkoa wa Arusha na itakuwa na ofisi za jimbo la Arusha mjini. Kwa hiyo itakuwa jengo moja la ghorofa, litakuwa lina kantini, lina duka la vifaa vyote vya chama, lina ukumbi wa mikutano watu 250. Kwa hiyo vikao vya kawaida vidogo vidogo vya chama, vya mkoa, vya wilaya, vya jimbo vinafanyika pale. Tuko wote jamani? Wangapi wanasema tujenge ofisi ya kufanana na maisha ya leo ya kidijitali? Onyeshe mikono juu. Kila kanda tunayokwenda, makao makuu ya kanda, ngoma itakuwa ya sampuli hii au hata ikizidi. Sasa hii ofisi inaanza kujengwa mwaka huu. Kwa sababu hii ni ofisi ya kanda, itachangiwa na kanda nzima kama ifuatavyo. Jimbo la Arusha mjini, kwa sababu nalo lina sehemu katika ofisi hii. Peoples, Arusha mjini mtachangia gharama ya jambo hili theluthi moja, yani asilimia 33, 30, sorry. Kwa sababu nyinyi hamtajenga ofisi nyingine kwa ajili ya Arusha mjini. Ofisi ya Arusha mjini zitakuwa ziko hapo hapo. Mkoa wa Arusha, kwa maana wilaya zote za Arusha zitachangia asilimia 30 ya makao makuu yao ya mkoa ambayo yatakuwa hapo hapo. Kanda nzima ya kaskazini, Tanga, Kilimanjaro, Arusha na Manyara, kila jimbo litatoa mchango. Kuna majimbo 35. Tutatoa uwiano kutokana na idadi ya watu na wanachama, itachangia asilimia 40 iliyobakia. Kwa Arusha mjini ndiko ambako makao makuu yetu ya kanda ya kufanana na sura zetu itakapochanganywa ofisi tatu. Tukimaliza hii pilot tunayofanya, tukija awamu ya pili, kila jimbo la uchaguzi, Karatu, Arumeru Mashariki, Arumeru Magharibi, sijui tunazungumza Longido, Monduli, kila jimbo litakuwa na programu yake ya kujenga makao makuu ya chama. Hatutaki kuwa na nyumba ya kupangisha ikifika uchaguzi wa mwaka 2025. Karatu wameanza mapema, wanamalizia. Tutahakikisha wanaiboresha boresha zaidi. Na makao makuu ya Chadema sio kijiweni, ni lazima zile ofisi ambazo ni corporate, zina majani, zimekatwa vizuri, zimepambwa, zinafanana na hiki chama. Namna ya kujenga imani ya watu ni vitu kama hivi. Masimango Chadema wana ofisi, sitaki tena biashara hiyo. Na tunajenga kipindi hiki ambacho hatuna ruzuku ya senti 5, tunawaonyesha maana ya nguvu ya umma. Ni kwa wakati wa kujenga ofisi kwa majidai makubwa. Amen. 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 Ndugu zangu viongozi wa chama, tunaomba tusaidiane katika kazi hii. Hatuwezi kushindwa. Nimesema hatuna chama kingine cha kushindana nacho. Tukiwakataa wanachama leo, wanakwenda CCM. Kwa sababu ngoma hii sasa wazungu wanaita ni two horse race. Yaani ni mbio za farasi wawili, ama wao ama zetu. Kwa hiyo ni lazima tuwe na mipango ya kujitofautisha na wao, kuanzia kwenye roho zetu, kwenye dhamira zetu, ofisi zetu, muonekano wetu, mikakati yetu, kauli zetu. Lazima tukijenge chama chenye matumaini mapya kwa Watanzania.
Marisha sisi. Arusha tulikuwa very proud na Arusha. Tunataka ile spirit ya Arusha ijengeke zaidi na isambae Tanzania nzima. Ndio sababu station ya kwanza imekuja Arusha. Arusha tuko tayari? Wangapi wanasema mwenyekiti, mipango yote uliyozungumza tuko mia kwa mia? Wanyosha vidole juu. Amen. Sasa ndugu zangu wa Arusha, tunapokwenda kule chini, kuanzia vijana wetu wa ulinzi ndani ya chama, masuala ya intelijensia ndani ya chama, tuite Arabii, tuite hamasa, vyovyote tutakavyotaka, tunataka wakaanzie kila mtaa utambue una vijana wake wangapi wa ulinzi wa chama chetu. Tukirudi kwenye uchaguzi mwingine tutakuwa sura tofauti. Tulijitahidi kabla ya mwaka jana, lakini hatukamilisha mipango hii, tukarudi kwenda kuiboresha zaidi.